Selma Castle on the track.
Hizi vitu. Akasema ndovu itwe ndovu, akasema jirafu itwe jirafu, na Kiswahili inaitwa nini? Twiga. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kuku itwe kuku. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuumbia mtu mwingine kando, kwa sababu aliona huyu mwanaume anabweka, amen, ama hakai vizuri, afurahikizi vitu vyote, na amepewa mamlaka ya kutawala hizi vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda chapter 2 ukisoma yote, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo pia huyu Adamu aliambiwa afanye, lakini kwa sababu aliumbiwa mtu mwingine kando, kuna kosa ambalo lilitendeka, na kosa lilipotendeka, kuna laana ambayo ilinenwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu akaambiwa atajitafutia kwa jasho lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kung'ang'ana, hatukuwa tumeumbwa ili tung'ang'ane. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukuwa tumeumbwa ili tuteseke. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tumeumbwa na Mungu tukae maisha mazuri, tufurahikie vitu ambavyo tuliumbwa na Mungu. Kama ni mashamba, tufurahikie mashamba. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kulima, tukilima tufurahikie kulima wetu. Kama ni kufuga, tukifuga tufurahikie kufuga wetu. Lakini laana ilipokuja, vitu vyote vilitukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alikuja na neema yake. Kristo alikuja na neema yake.
Ndio.
Kristo alikuja na huruma yake.
Yes.
Na ndio nimesema siku ya leo, Kristo atatuhurumia siku ya leo.
Ndio. Yes.
Atahurumia maisha yetu siku ya leo.
Ndio.
Atahurumia mishanga yetu siku ya leo.
Yes.
Atahurumia mashamba yetu siku ya leo.
Ndio.
Hata kama kuna laana ilinenwa, siku ya leo kuna huruma ya Jehova.
Yes. Yes.
Akaweze kutuhurumia siku ya leo, na maisha yetu iweze kupona na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile mimi najua Mwenyezi Mungu akisema atafanya kitu, atakuja na atafanya.
Ndio.
Kama vile alisema ipande ya siku ya leo, ipande ya mchanga ubarikiwe.
Atafanya. Yes. Ndio.
Tupokee mchanga ambao uko anointed, na tukienda na huo mchanga, tukimwaga kwa mashamba yetu, mashamba yetu itaweza kupona na Jehova.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tukisema ni kujenga, tutaweza kujenga.
Ndio. Ndio.
Tumejaribu minzi zote, lakini tumeremewa kwa sababu ya laana iliyonenwa juu ya Adamu na Hawa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona siku ya leo tunang'ang'ana na kutafuta, lakini hatupati.
Amen. Ndio. Yes.
Ndio naona siku ya leo maisha imetulemea, lakini Mwenyezi Mungu akiwa juu mbinguni atatusaidia siku ya leo, atatuhurumia siku ya leo, atatupigania siku ya leo.
Leo. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kuna laana iliingia hata Adamu kuwe kufanya dhambi, nimekuja kutangaza siku ya leo, Kristo ako na huruma leo, atahurumia maisha yetu leo, atahurumia mashamba yetu leo.
Amen. Ndio. Yes. Tangaza. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Hili neno si ile nilikuwa nataka kuhubiri, lakini Mwenyezi Mungu ndiye amenirudisha mwisho.
Yes. Ndio.
Mwanzo nini? Mwanzo wa mambo yote.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi ni kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sisi ni mavumbi ya Jehova.
Yes.
Sisi ni udongo wa Jehova. Na vile tunavyokaa siku ya leo, hatukuwa tumeumbiwa maisha haya, tulikuwa tumeumbiwa maisha mazuri.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kama ni shamba, tukilima shamba, tubarikiwe kupitia shamba.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna laana ilitokea, kuna mambo ilitokea.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo Mwenyezi Mungu ataponya maisha yetu leo, ataponya mashamba yetu leo.
Ndio. Yapone. Yapone.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ni kung'ang'ana, kila mtu ni kutafuta, lakini hapati kwa sababu ya laana ambayo ilifanyika tangu mwanzo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kuna mambo ilifanyika wakati Mungu alisema tuumbe mfano wa mwanadamu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu hakuumbiwa maisha mbaya.
Yes.
Adamu hakuumbiwa maisha mbaya.
Yes.
Aliwekwa kwa shamba ya Eden.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akaambiwa amiliki vitu vyote.
Yes. Vyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akiita ndovu ilikuwa inamtii.
Yes.
Akiita ng'ombe ilikuwa inamtii.
Yes.
Akiita kuku ilikuwa inamtii.
Yes.
Lakini kwa sababu ya laana na dhambi, wewe unakimbizana na kuku ili usije, kwa sababu inaona hapa ni hatari, inatoroka.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Lakini nakuja kukosema siku ya leo, aha, maisha itabadilika.
Leo yatabadilika.
Maisha itabadilika leo.
Yatabadilika.
Mchanga huu ambao umeombewa, ukipokea siku ya leo, laana itaondoka siku ya leo.
Yes. Leo itaondoka.
Hata kama kuna laana leo kwa shamba yenu, ama kwa mchanga wa shamba yenu, laana itaondoka leo.
Yes. Ndio. Itaondoka
Laana itaondoka Bwana Yesu apewe sifa.
kwa jina la Yesu. Amen.
Hiyo neno na mtumishi Bundi tusomee ama Sami. Kuna watu waelewi nini nataka kumaanisha. Nimesema Genesis, sitaki nifungue yangu.
Genesis chapter 1 and verse 26.
Ehe. Yes.
Yes.
Maandiko inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Nasemaje? Mungu akasema, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini. Unasikia? Simamia hapo mtumishi. Akatawale samaki wa baharini. Samaki alikuwa anaita inakuja, lakini ili upate samaki ama utake kula samaki, utaenda kwa bahari.
Yes.
Na kuna mambo utafanya ili uweze kupata hiyo samaki.
Ndio.
Mungu hakutenga haikuwa hivyo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa amepea anda mamlaka. Akiita samaki inakuja.
Yes.
Tuko pamoja.
Yes.
Lakini kwa sababu ya dhambi, tusomee mtumishi.
Na ndege wa angani, na wanyama, na nchi kitambaacho,
Na ndege wa angani, na wanyama, na hii nchi,
na kila kitambaacho
kile kitambaacho
juu ya nchi.
Juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mfano mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mwanamume na mwanamke Aliwaumba.
na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia. Aliwabarikia.
Yes.
Nini?
Mungu akawaambia, Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kuitiisha, mkatawale samaki na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
Akawaambiaje? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiiza, mkatawale samaki na ndege wa angani na kila kiumbe kilicho uhai kiendacho juu Na nchi.
kiendacho juu na nchi. Mungu akasema, Tazama nimewapa, kila mche utoao
Mungu akasemaje? Tazama nimewapa kila mche utoae mbegu
mbegu ulio juu ya uso wa nchi,
ulio juu ya uso wa nchi,
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
na kila mti ambao matunda yake ina mbegu,
vitakuwa ndivyo chakula
vitakuwa ndivyo chakula chenu,
chenu, na chakula cha kila mnyama,
na chakula cha kila na cha kila ndege,
na cha kila ndege, na cha kila kitu kitambaacho
na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndio chakula chenu.
juu ya nchi, chenye uhai, majani yote ya miche, ndiyo chakula chenu, Na ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Mungu kila kitu alichokifanya, Akatazama kwa chema sana.
Ikawa jioni, asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni siku ya Ya sita.
sita. Tuone chapter 2.
Yes.
Basi mbingu na nchi zikamalizika,
Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote, Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaanza kufanya kazi yake Yote aliyoifanya.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake, yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya saba. Siku ya leo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na hata wewe umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Geukia mtu mwambie Umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Mgeukie mwambie umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Hii siku ya saba Mungu akaanza kufanya kazi na akaibarikia hii siku.
Ndio. Yes.
Hii siku imebarikiwa.
Ndio.
Aha. Nasema hii siku ya leo imebarikiwa na Jehova, kwa sababu siku sita alifanya kazi, lakini siku ya saba akaibariki, akaitakasa.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Akaibariki, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kazi yake
Katika siku hizo Mungu alistarehe, akaanza kufanya kazi yoyote
aliyoiumba na kuifanya.
aliyoumba na kuifanya.
Hivyo ndiyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Alipoziumba mbingu na nchi,
hapakuwa na miche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
hapakuwa na miche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, mara kuna mtu wa kuilima ardhi.
Ukungu ukapanda katika nchi, katia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ukungu ukapanda katika nchi. Sikuwa nataka tuende huko sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema siku ya leo hii siku ni ya Mwenyezi Mungu, si siku yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni siku ya baraka kwa maisha yetu.
Amen. Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Siku ya leo maisha yetu Mwenyezi Mungu ndiye ataponya.
Yes.
Hata kama kuna laana ilitokea between Adam na Eva, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mwanaume akaambiwa atatafuta kwa njia, kwa nguvu zote.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ni laana ilitokea.
Yes.
Sitaki tuingie hapo sana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii mambo nataka kuzungumzia kuhusu mavumbi ama ardhi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Soma Genesis chapter 3:19 hapo.
Kitabu cha Mwanzo bado 3 mstari wake wa 17.
3:19.
Verse 19.
Nasema nini?
Mtasoma.
Soma baba.
Kwa jasho la uso wako utakula.
Mwanadamu
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitawaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
utakula chakula. Hata simamia hapo, usiende sana. Leo ni siku ya mchanga kubarikiwa. Hii ni laana ilitolewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilitolewa juu ya nani? Ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu hakuambiwa akae hivyo ama kile tunachopitia leo. Tulikuwa tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tutawale vitu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu laana iliachiliwa kwa mchanga, ndio unaona siku hizi watu wanalima wapati chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanataka kujenga wajengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chochote ambacho nataka kufanya kwa mchanga hakifanyiki vizuri kwa sababu ya laana.
Yes. Ndio.
Lakini siku ya leo kuna huruma ya Jehova, kuna huruma ya Kristo.
Leo. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atahurumia mchanga siku ya leo na tutarudi kulima tena, tutavuna, tutafuga ng'ombe, tutafuga kuku, tutafuga mbuzi, tutapata mashamba mazuri.
Atahurumia. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama shamba yenu ililaaniwa, hakuna kitu mnapata kwa hiyo shamba.
Amen. Ndio. Ndio.
Nimekuja kukuambia siku ya leo, ukibeba mchanga huo umebarikiwa.
Leo. Yes.
Huo mchanga ambao umemwagiwa mafuta ya anointing, shamba yenu itabarikiwa leo.
Yes. Leo.
Laana kama kuna laana ambayo iliwekwa itaondoka siku ya leo.
Yes.
Hata kama iliwekwa na mabavu itaondoka siku ya leo, kwa sababu Jehova ako na huruma siku ya leo, na atatuhurumia siku ya leo, atatusindania siku ya leo, atasimama na maisha yetu siku ya leo.
Itaondoka. Ndio. Leo. Jehova. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kuna laana ilitokea between ya Adam na Eva, siku ya leo Mwenyezi Mungu atatuhurumia siku ya leo.
Hallelujah. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hatutatafuta kwa nguvu zetu tena.
Ndio. Yes.
Hatutatafuta kwa nguvu zetu tena.
Yes. Ndio.
Neema ya Yesu itatusaidia.
Neema Yes.
Neema ya Jehova itatusaidia.
Neema Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumetafuta, tumefanya bizi zote, lakini hakuna kitu tutapata.
Yes. Ndio.
Kwa sababu ardhi ililaaniwa.
Yes.
Na mwanadamu akaambiwa, utatafuta kwa jasho lako.
Yes. Ndio.
Lakini siku ya leo kuna neema ingine tofauti.
Leo Neema.
Kuna neema ya Jehova tofauti.
Ya neema.
Hata kama vitu vilikataa.
Yes.
Kwa ile mashamba ambayo tunalima, kwa zile mboma tunakaa, hata kama tunajaribu kufuga, na ufugaji uendelee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ufugaji umeisha.
Ndio.
Kwa sababu ya laana.
Yes.
Leo mchanga utaponyeshwa.
Utapona.
Na Jehova siku ya leo.
Yes.
Mungu mwenyewe ataponya michanga yetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huu mchanga hujaletwa mahali hapo kwa sababu ni mchanga tu.
Ndio.
Mchanga umetoka mahali.
Yes.
Watu wamebarikiwa.
Ndio.
Hata wewe siku ya leo.
Yes.
Hata kama hukutengewa kubarikiwa, utabarikiwa na Jehova.
Ndio. Kwa neema.
Shamba yako itabarikiwa.
Yes.
Tutanunua mashamba.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutanunua mashamba.
Yes.
Kwa sababu laana itaondoka leo.
Ndio. Itaondoka.
Laana iliachiliwa na Mungu.
Yes.
Pale kwa shamba ya Edeni.
Ndio.
Laana Mwenyezi Mungu leo ataturumia leo.
Leo Atatuhurumia.
Ataturumia.
Atatuhurumia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii laana iliachiliwa.
Yes.
Kwa sababu ya makosa.
Ndio.
Kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tunatafuta.
Yes.
Lakini hatupate exactly kile tunataka.
Ndio.
Wangapi kama umetafuta na umepata, inua mkono. Mimi nasema bado hajatosha.
Yeah.
Nataka niwe na shamba.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niwe na shamba nzuri.
Ndio.
Na si shamba ya wazazi wangu.
Ndio.
Yangu mwenyewe Mungu anikumbuke.
Yes.
Anipe yangu leo.
Ndio.
Hata Abrahamu aliambiwa na Mungu, toka kwa nchi yenu.
Yes. Ndio.
Hiyo nchi Mungu angembarikia.
Yes.
Awe soma vizuri, enda soma Genesis 12. Usikie Mungu alipoambia Abrahamu, toka kwa nchi hii, ingia kwa nchi nyingine.
Ndio. Toka. Yes.
Hiyo nchi aliambiwa ingia.
Yes.
Alibarikiwa kwa hiyo nchi.
Ndio.
Alifuga kwa hiyo nchi.
Yes.
Alilima kwa hiyo nchi.
Yes.
Alinunuliwa kwa hiyo nchi.
Yes.
Na Mungu akamwambia, yule atakulaani, tamulani siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Na yule atakubariki, tamubariki siku ya leo.
Yes. Ndio.
Nasema siku ya leo.
Siku ya leo.
After hii Gospel Machinery anasimama mahali hapa kwa madhabahu.
Yes. Ndio.
Ataanza kutangaza maisha mazuri juu ya maisha yako.
Yes. Yes.
Ataanza kuongea
Yes.
kitu kizuri juu ya maisha yako.
Ndio.
Kama ulilaaniwa, atasema siku ya leo kwa siku ya leo.
Yes. Tunatoka
Hata kama watoto waliambiwa watasoma kupitia mchanga, watoto wanaenda kusoma leo.
Yes. Oh yes.
Aha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hey.
Hatutasomesea watoto mahali tulilelewa na wakae hapo, waolewa hapo, wazaliwa hapo.
Hatutasomesha Hapana. Hapana.
Na sisi tunapenda watoto wetu waolewe kwa hapo,
Tunapenda wasome mashule mzuri, waende university mzuri,
wasome hata masura waende ma university mazuri, waende ng'ambo,
waende ng'ambo, waolewe vizuri.
Leo laana inaondoka.
Leo tunatoka.
Leo ya mchanga inaondoka leo.
Inaondoka.
Leo. Laana inaondoka.
Inaondoka.
Inaondoka kwa maisha yetu.
Haya.
Inaondoka kwa familia zetu.
Gusa mtu mwambie inaondoka.
Leo inaondoka.
Inaondoka.
Nasema
Mwambie laana ya kwangu inaondoka.
Inaondoka.
Laana ya majina inaondoka.
Yes.
Laana ya mshanga inaondoka.
Inaondoka.
Laana ya mababu inaondoka.
Inaondoka.
Rabababababa.
Inaondoka.
Haya.
Bwana Yesu inuliwe.
Oh yes.
Nasema tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Kwa sababu mchanga huu tukibeba leo.
Yes.
Huu mchanga uko anointed.
Oh my.
Umebarikiwa.
Oh yes.
Huu mchanga hauna laana.
Ndio. Hauna laana.
Huu mchanga Hauna kifo.
hauna kifo. Hauna aibu.
Huu mchanga Hauna madeni.
hauna madeni. Hauna mikopo.
Huu mchanga Hauna mikopo.
hauna separation. Hauna divorce.
Hauna divorce.
Hauna pressure.
Umebarikiwa.
Hauna ukimwi.
Hakuna ukimwi.
Hauna kansa.
Hakuna kansa.
Hey. Imejaa baraka tele.
Yesu inuliwe.
Imetoka kwa Baba.
Imetoka kwa kule kwa baba.
Kwa baba.
Ile manyumba ambayo imejengwa.
Kunaingia marais.
Kunaingia marais.
Kunaingia maambassador. Watu wazito.
Watu wazito.
Hata wewe leo.
Hata wewe.
Ukipokea hiyo mshanga, utakuwa mzito wa hapa.
Mtazamaji,
Utakuwa mzito wa hapa.
Ndio.
Gusa mtu mwambie hata mimi.
Hata mimi nitakuwa mzito wa hii nyumba.
nitakuwa mzito wa hii nyumba. Hey.
Hehe.
Magari mzito.
Magari ya Hehe.
biashara mzito. Maono mazito. Cheki mzito. Akaunti mzito.
Yes.
M-Pesa mzito, mzito.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Hatutaona watu wakubwa wakubwa peke yao ndio wako na ile magari makubwa.
Hey.
Hata wewe unaweza drive Range Rover.
Yes.
Aha.
Aha.
Hata wewe unaweza enda na Mercedes.
Hata wewe.
Hata wewe.
Inawezekana.
Inawezekana leo.
Inawezekana.
Ufanye harusi nzuri.
Ndio.
Au.
Hey, hey.
Geukia mtu mwambie inawezekana.
It is possible.
Yes.
Yes. Oh my.
Hata kama kuna laana tangu pale mwanzo, Dawa imekuja leo.
Dawa imekuja.
Na Kristo alikuja pale msalabani.
Oh my God. Ndio.
Aha.
Aha.
Kupitia mapigo yake tumepona.
Yes. Ndio.
Kwa damu yake tumetakasika.
Kwa damu ya Yesu Mshanga ikipona hapo tutajenga.
Yes.
Na hatutazikwa hapo.
Hatutazikwa hapo.
Hatukufi haraka.
Kufi
Gusa jirani yako mwambie sikufi.
Sikufi.
Sema, sema baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo hatukai mahali tulizaliwa. Leo tunaondoka hapo.
Tunasomoka.
Tunaingia kwa masiti. Tunaingia kwa miji mikubwa.
Tunaingia tauni kubwa.
Tunaingia Tunaingia matoni kubwa.
Kwa ndege.
Hata kwa ndege.
Visa.
Au Passport.
Passport. Kwenda ni kwenda.
Kwenda ni kwenda.
Kumeria ni kumeria.
Kumeria ni kumeria.
Yesu ako mbele.
Sema haleluya.
Oh.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatukai mahali pale tena.
Hatukai hapo.
Tunaondoka leo.
Leo.
Kwa hiyo sina tunaondoka kwa hiyo.
Yes.
Kwa huo mji tunaondoka leo.
Amen.
Tunaingia kwa miji mingine.
Yes.
Hata biashara.
Yeah.
Tutaenda kuzifanya kwingine.
Ehe.
Hata sisi tunaweza ingia Dubai na tuje na vitu tuuze Kenya.
Oh Jesus. Aha.
Si mimi nasema, ni Biblia inasema.
Ehe. Ni Biblia.
Ni Biblia inasema.
Ehe.
Tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Haya maisha tunayo leo si maisha tulitengewa. Tulitengewa maisha mazuri.
Yes.
Leo tukitaka kula kuku, imagine, kwa sababu ya laana, ni mpaka tukimbizane na kuku chemeni.
Ehe. Ndio ukule nyama.
Au ndio kula nyama, imagine.
Mkibishane.
Ukimbizana na kuku, Iende hata kwa jirani mpaka jirani ajue leo wewe unataka kula kuku.
utoe jasho. Unaanguka.
Unaanguka, unagongwa.
Kuku miguu mbili.
Kuku miguu mbili, imagine. Hatukutenga hivyo.
Oh my God.
Woi woi woi. Hatukutenge hivyo brother.
Hatutaishi hapo.
Hatutaishi hapo.
Tunasomoka leo.
Tunasomoka leo.
Niwasomee ile Genesis ulisema.
Soma.
Genesis chapter 12 verse 1. The Lord said to Abraham, leave your country,
Akamwambia Leave your country, Achore benu na na baboku
your relatives, and your fathers home, and go to a land that I am going to show you.
Nchi nyingine.
Yani akamwambia na Kiswahili, basi Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
Basi Abraham, ondoka, ondoka leo, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, kuonyesha. Geuke mtu mwambie leo ondoka hapo.
Leo tutaonyeshwa.
Leo ondoka hapo.
Ondoka hapo.
Wewe acha kijana kama umekomaa.
Kuna kitu utaonyeshwa.
Wacha kukaa kwa mama hapo ukipewa chakula.
Kuna kitu utaonyeshwa.
Au
Kuna kitu utaonyeshwa.
leo leo leo.
Kuna kitu utaonyeshwa.
Yes.
Hey.
Kuna kitu leo utaonyeshwa na Jehova.
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Abrahamu aliitwa Abrahamu.
Abrahamu.
Weka jina yako hapo.
Hey, Jacobu.
Weka jina yako hapo.
Haleluya.
Hey,
Weka yako, weka yako.
Weka yako.
Weka jina yako.
Aliitwa
Sema nimeitwa. Natoka kwa mashida.
Natoka kwa mashinda.
Mungu anasema kwa kitabu cha Isaya alituita kwa majina.
Yes.
Watu waliobarikiwa. Alituita na majina.
Wambogo.
Wambogo umebarikiwa.
Wamboi.
Yes, umebarikiwa. Alituita na majina.
Bundi.
Leo Mungu anakuita na majina.
Amen.
Ai, tuko pamoja.
Yes.
Tole amwe.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo Mungu akuite leo.
Leo.
Leo Mungu akuite leo.
Akuite.
Akuite na jina lako leo.
Akuitie maisha mengine.
Akuitie maisha mengine.
Yes.
Akuitie baraka leo.
Ndio.
Akuitie business yako leo.
Yes.
Akuitie marriage yako leo.
Ndio.
Akuitie watoto wako leo.
Yes.
Akuitie mume wako leo.
Ndio.
Akuitie gari yako leo.
Yes.
Akuitie shamba yako leo.
Pokea.
Akuitie ngoroba yako leo.
Pokea. Hey.
Hey.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tusome kitabu cha Deuteronomy 28.
Deuteronomy.
Yes, chapter 2. Tusome mchungaji.
God Jesus.
Huo mstari.
Orimazeke.
Na mtumishi bundi, tafuta wimbo tutaruka mahali hapa. Ile wimbo tutaruka mahali hapa, nyimbo mbili tu.
Oh my God. Deuteronomy
After hapo Mungu achilie nguvu.
Deuteronomy chapter Deuteronomy 28 from verse 2.
28 2
Ah, thank you Jesus. Maandiko inasema hivi,
Inasemaje baba?
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
Baraka hizi zote zitakukujilia na kupata
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Usikiapo sauti ya Mungu Bwana wako. Soma habari njema ile Biblia yako ile ya morning devotion ile kubwa.
Morning.
Yes, soma hiyo.
Oh my God.
Hiyo soma hiyo ndio inapelekana na yangu.
Yes.
Ui, leo tunabarikiwa. Geukia mtu mwambie leo tunabarikiwa.
Resha.
Leo tunabeba mchanga wa Baba.
Yes.
Tunabeba mchanga wa Baba.
Yes.
Mchanga una laana. Mchanga umebarikiwa.
Yes.
Yes.
Yes. My Yes.
Leo ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Endelea, tunaipata tu.
Yes, Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Leo Mungu anabariki maisha yetu. Vile tulivyoingia na bila watu wametuona tukiwa hivyo, hatutarudi tukiwa hivyo. Leo tunachomoka tukiwa kitu kingine tofauti.
Yes.
Tuko kwa nyumba ya Mungu leo. Tuko kwa mfinyanzi.
Yes.
Atufinyange leo, afinyange maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Biblia inasema tuliumbiwa maisha mazuri. Umesikia hata tumesoma Genesis, vile Adamu aliambiwa na Mungu, utatawala vitu hivi, utatawala samaki wa baharini, wanyama wa porini, vitu vyote utavitawala. Amen. Hata ndovu saa hii ndovu aliweka adui na wewe. Na iko hivyo. Ai. Haiko hivyo, soma maandiko, si mimi nasema. Haiko hivyo. Hata simba mwenyewe haiko hivyo. Leo simba huwezi karibia, atakurarua. Ndovu huwezi mkaribia, atakurarua. Lakini leo kuna huruma ya Kristo. Kuna huruma ya Kristo. Kuna huruma ya Jehova. Kuna neema ingine leo.
Yes.
Kuna neema ya Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes.
Hatutakaa pale tena.
Yes.
Tunaingia kwa neema ingine leo.
Yes.
Neema ya Jehova.
Yes.
Soma baba ndadi.
Maandiko inasema hivi.
Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2.
Yes.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata wewe usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Oh my God.
Leo tutakaposikia sauti ya Mungu wetu, Yule Biblia urakaigua menyagwa muthikiria waigua sauti tukwenarua.
Yule atasikia. Whoever will hear. Yes.
Hizi baraka zitaandamana wewe.
Ndio.
Hizi baraka zitaandamana wewe.
Oh, Jesus.
Popote utakapoingia, hizi baraka zitaandamana wewe.
Ndio.
Hautaenda kwa nchi nyingine na urudi tena Kenya.
Yes.
Utaenda huko ukae huko na Mungu akubariki huko. Bora tu ukisikia sauti na ukiitii, hizi baraka zitaandamana wewe.
Yes.
Tusomee mstari mwingine, hizo baraka ni nini?
Mstari wa 3.
Mtabarikiwa.
Utabarikiwa mjini.
Mtabarikiwa mjini.
Utabarikiwa na mashambani.
Ndio.
Tutabarikiwa mjini na mashambani.
Utabarikiwa Mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo,
Na uzao wa nchi yako wanyama wako, wa mifugo,
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Kubarikiwa.
Kubarikiwa.
Mstari wa 5.
Geukia ngoja hapo mchungaji. Hii mambo nimezungumza, lakini sasa hata hii tukipokea mchanga tunaenda kufuga mang'ombe.
Rikasha tu. Woi kikapu. Kikapu. Mstari wa 5. Kikapu.
Kikapu, M-Pesa, KCB, Coop, Tara,
M-Pesa, KCB, Equity, Tala, M-Shwari. Oh my God, Family Bank.
yote yote leo
Yes. Ndio.
Ndio hiyo inaitwa kikapu sasa.
ndio inaitwa kikapu.
Ehe.
Bwana Yesu apewe sifa. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 5 unasema hivi:
Yes.
5.
litabarikiwa kapu lako
Kapu lako litabarikiwa.
na chombo cha kukandia unga. Woi chapati Jehova.
Chapati.
Woi baba.
Kwani hizi vitu tunatoanga wapi?
Baba yangu nakuita Yesu.
Hii vitu tunatoanga kwa mashamba.
Kundi tukanda leo.
Yes.
Hata mikandio vyetu tutabarikiwa.
Yes, chapo.
Ndio.
Chapo.
Na sio.
Chapo, unajua sasa wengine watu hapa chapo unaikulia tu kwa kukungana.
Ajabu. Ajabu.
Lakini sasa utaikula vizuri.
Yes.
Au nasema utaikula vizuri.
Ndio. Yes.
Pia jirani yako utakanda.
Mungu amesema atatubarikia
Ehe.
Ndio.
kwa vikandio vyetu.
Ehe. Tutakanda.
Leo tunatoa pan store.
Yes.
Pani zinatoka chini ya kitanda. My cuta.
Sikiza, na hata wewe msikilizaji na mtazamaji, tuwachangeni kukulanga chapati siku ya 25.
Aha.
Chapati tunafaa kukula kila siku.
Kwa sababu ndio chakula
Hey.
Kuna hata nyama tunafaa tukule kila siku.
imeandikwa. Ndio.
Ndio.
Kwa sababu ndio chakula imeandikwa kwa Biblia.
Kwa sababu ndio chakula imeandikwa kwa Biblia.
Ehe.
Ndio.
Na ni sisi tuliandikiwa.
Na ni sisi tuliandikiwa.
Yes.
Maziwa na asali
Ndio.
Aha.
ni sisi tuliandikiwa.
Yes.
Ama na shapo.
Ufugaji mashamba, kila kitu ni sisi tuliandikiwa.
Ndio. Na githeri haikupata nafasi hapo.
Hakuna mahali nimesoma kidheri kwa Biblia.
Githeri haikuandikwa hapo.
Si mbaya, lakini kwa sababu soma pastor, tumemaliza.
Oh Jesus.
Chapati.
Litabarikiwa kapu lako.
Yes.
Itabarikiwa kapu lako.
Oh, inasikia kurudia hapo tena.
Ndio.
Rudia baba, rudia hata mara 10.
Oh, rika.
Rudia.
Litabarikiwa M-Pesa lako.
Itabarikiwa M-Pesa yako.
Oh, rikiuta. Litabarikiwa Family Bank yako.
Family bank yako itabarikiwa.
Oh, itabarikiwa hapo unawekanga
Itabarikiwa hapo unawekanga
na chombo cha kukandia unga.
Yes.
chombo chako cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako
Bwana atafanya adui zako
wanunukao juu yako kupigwa mbele yako ukiwa unakanda.
barabanuka juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yangu inasemanga hivi, adui akija kwa njia moja atamtawanyisha kwa njia 7.
Aha. Aha.
Yes.
Yes.
Si ni hapo?
Ehe.
Ehe.
Hapo saba.
7 inasema nini?
Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao.
Maadui wenu wakiwasabulia, Bwana atawapeni ushindi. Tunaenda kupewa ushindi leo kupitia mchanga, tunaenda kupewa ushindi leo.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Nasema siku ya leo kupitia mchanga huu ambao umebarikiwa, tunaenda kupewa ushindi leo.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa mashamba yetu tunaenda kupewa ushindi leo.
Ndio. Yes.
Kwa mifugo yetu tunaenda kupewa ushindi leo.
Ndio. Yes.
Mstari wa 8.
Ehe.
Bwana ai Jehova. Bwana ataiamuru baraka ije.
Oye. Mungu anasema ataiamuru.
Ataiamuru. Mwathani akuga.
Mwathani akuga.
Akathana.
Akatha kitharimo.
Kitharimo kije kirugwe.
Kije kiu.
Ije.
Tike muturi.
Tike muturi.
Woiri nai.
Ni Mungu akuga uru.
Utari baboza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema ataamuru hizo baraka sije kwako leo.
Aha. Yes.
Aha.
Walikuambia utaendelea.
Ndio.
Nasema utaendelea.
Bwana ameamurisha.
Yes.
Walisema utabarikiwa.
Bwana ameamurisha.
Ndio.
Bwana ameamurisha.
Utabarikiwa.
Yes.
Walisema utabarikiwa, lakini utabarikiwa. Biblia ndio inasema, ni Mungu anasema.
Ati Bwana ataamuru baraka ije.
Wasomee mstari mwingine. Najua kuna mwingine.
Bwana ataamuru baraka ije njuu katika ngala zako, na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atayabariki.
Ataamuru baraka ije katika ngara zako, mambo yote utakayatia mkononi, naye atabariki. Yaani anasema kile ambacho utasika leo kiroka watanarua kikadhari
Atakibariki. Katika nchi ya kupayo.
hai katika nchi ile ambayo anakupea.
Hiyo ni shamba ambayo tuna
Hiyo ni shamba. Na ndio unaona ipande leo ni ya mchanga.
Ile shamba ambayo utapewa leo itabarikiwa.
Leo tabarikiwa.
Yes.
Mahali Mungu kila atakupea leo kitabarikiwa.
Ndio. Yes.
Kile ataleta mikono kwa mikono yako brother, kitabarikiwa.
Yes. Ndio.
Kama ni mtoto ataleta baraka kwa mikono yako, ni mtoto wa baraka,
Yes.
Si wa
Ndio.
si wa magonjwa,
magonjwa, si wa
Yes.
si wa kulialia kila siku,
kugireka, si mtoto mjinga.
Ndio.
Hapana,
ni wa baraka.
Yes.
haiwezekani.
Wala unataka kuona kuona vijana ule dada aleta pande kwako
Yeah.
Yes.
Oh my God, hautaolewa na mlevi.
atakuwa baraka,
Hautaolewa na jambazi.
hautaolewa na hizo vitu.
Ate usiku fungua hako. Fungua tuone kama hako. Hakuna kitu kama hiyo kwako.
Naona tumalizie hapo. Hiyo mambo mingi sana.
My God.
Kuna vitabu vingi sana.
Mingi.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii ika hivyo ama namna gani? Simama kwa miguu yako. Mtumishi Mungu, tuko tayari. Leo tunabarikiwa miguu yako. Leo tunabarikiwa. Leo tunasomoka.
Mstari
Soma mstari huo nataka.
wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia.
Ui.
Simama sasa kichwa.
Mimi nilikuwa najua baba utagusa hapo. Na rudia tena, rudia tena.
Bwana atakufanya kuwa kichwa
Bwana anasema atakufanya kuwa kichwa na si mkia.
na sio mkia. Salimia mtu mwambie wewe ni kichwa leo.
Salimia mtu, mpe high five, mwambie utafanywa kichwa na sio mkia. Haui. Wapi shangwe na vigelegele? Twende, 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 chige wimbo. Wapi makofi kwa Yesu? Changamuka kidogo jamani, kwa sababu leo tunatoka kwa hizo laana. Mwinulie mikono ni wewe. Ni wewe umesema leo unatubariki. Sema, sema. Mwinulie mikono, sema na yeye. Come on, come on. Sema, sema. Weka maringo kidogo sababu ya Yesu. Mwinulie mikono, sema. Come on. Hii sasa tunaruka kabisa kabisa. Come on, come on, come on. Ruka.
Dancers, dancers. Dancers.
Kuna kitu leo Mungu amepanga. Jehova, hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
Twende, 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 twende.
Hakuna kitu hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana.
Wenye nguvu, wenye nguvu.
Jesus. Wandugu, msiache jamani. Yeah. Msiache, msiache. Ndio, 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 ndio. Ongeza kabisa. Ai, posea. Kinyera.
Popote pale ulipo unategea kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Ni mimi wako Reverend Jacob, aliyetangulia isa neno hapa ni Pastor Joel, na tunashukuru Mungu kwa sababu hapa ni Jesus Winner, mahali kila mmoja ni mtu. Na ukipenda kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye skrini yako. Vile vile ukipenda kututembelea, tuko Nkubu. Nkubu iko Meru County, tumeangaliana na kiwanja ya Shaban Grounds na upande mwingine Pamoja College na GK Dispensary. Kila Jumanne na Jumatano na Jumapili ni siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Uje na uje na rafiki na uje ukitarajia kwake Bwana Yesu. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. Na wanafunzi wale mnaenda kufanya mitihani KPSEA na wale wa form 4, tunawatakia kila laheri. Msiogope, someni, fanyieni mitihani yenu kwa bidii na Mungu atawapa ushindi. God bless you.